Kalenda Julai itamalizika, alafu tutakuwa na mashindano ya CHAN. Kwa hiyo na ligi yetu pia imechelewa kumalizika. Kwa hiyo hata kwenye ratiba ya wiki ya wananchi tunapambana kuhakikisha tunapata timu nzuri ya kucheza nayo, na kwa kuibia tu siri, tumeshawaandikia wenzetu wa Simba Sports hapa kwamba hakuna haja ya kusumbuana sumbuana na timu ngeni kutoka mbali. Kwenye ile sherehe yao na sherehe yetu tupige tu home and away. Sisi tuende kwenye sherehe yao na waje kwenye sherehe yetu, tupimane vizuri kwamba msimu ujao tena au wamebadilika, kwa sababu ukiangalia mashindano ya CHAN yakimalizika ligi nyingi zitakuwa zimeshaanza, kwa hiyo tukapata shida kupata timu ya kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi. Kwa sababu tupate shida hiyo wakati wenzetu wakubwa wapo hapa. Hawa si wapo kwenye top 5 ya CAF wakubwa hawa. Tucheze nao kwenye tamasha lao moja, alafu waje tucheze nao kwenye tamasha letu, tupimane vizuri na Watanzania wa enjoy. Kwa hiyo tumeshawaandikia barua, tunasubiri majibu yao.
Bana, huyo ndiyo Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari wa klabu ya Yanga.
Mhm.
Ndugu yangu Florence Renatus umemsikiliza eh? Maana alichokifanya Ali Kamwe ni kama ametikisa meza yenye vinywaji vya gharama.
Ah, amenifurahisha akasema kwa nini tupate tabu wakati wakubwa wenzetu hapo hapo. Hawa si wapo kwenye top rank ile rank ya viwango vilabu vitano bora nchi ya Afrika.
Wao wale si wapo kwenye vilabu vitano bora Afrika.
Sasa kwa nini tupate shida wakati kuna klabu moja kubwa tupo nayo katika
Lakini ameeleza vizuri, usifurahi, si ameeleza vizuri, ni vizuri.
eti tuna matumaini watatujibu.
Wewe unafikiri Simba hawezi kujibu kucheza na Young Africans? Huyu jamaa anacheka, unacheka nini?
Au udogo ana utani wa ngumi. Unajua kuna utani wa ngumi.
Sasa utani uko wapi Florence? Yaani Simba kucheza na Yanga kwenye Simba Day na wiki ya Mwananchi, eh?
Sure, kuna utani wa ngumi.
Unafikiri utani uko wapi Florence Renatus?
Bana, unajua Cisco, wewe ushawahi kusikia Real Madrid na Barcelona wamecheza mechi ya kirafiki?
Ndio. Inawezekana. Labda hajawahi kuomba. Madrid hajawahi kumwomba Barcelona.
Ushawahi kusikia? Au Zamalek na Al Ahly wameamua kucheza game ya kirafiki?
Ahli hajawahi kumwomba Zamalek, Zamalek hajawahi kumwomba Ahli, lakini ikitokea siku mwingine akaomba kitapigwa. Sasa sisi imetokea Yanga amemwomba Simba kipigwe. Tena kipigwe mechi hizi.
Eti mechi mbili home and away, kwamba siku ya Mwananchi Day kiwake, alafu siku ya Simba Day.
Yes, home and away. Simba Day na Mwananchi Day, yes. Kiwake. Ndio maana nakwambia Ali Kamwe ameamua kutikisa meza yenye vinywaji vya gharama.
Unajua hii story kabla hata tuanze kipindi, of course nimecheka sana. Yaani unajua
Bana, mambo mazito kweli kweli. Lakini sasa hivi tunauza luta za Yas, na hizi luta kila mtu atakiwa apate, kwa sababu sisi Data Sports ndio tunauza.
Yeah, of course.
Sasa ni lazima tuambie mashabiki na wapenda soka wote ambao wanatumia internet kutufuatilia, unanipata vizuri eh?
Yeah, of course.
Ni lazima watuone tuweze kuwauzia ruta yenye kasi zaidi. Ruta namba 1 kwa kasi nchini Tanzania ni ruta ya Yas na Data Sports ndio wanasema official agent wa kuzuza hizo ruta.
Yes. Yeah, of course.
Kwa hiyo watuone kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ili tuweze kuwafanyia delivery.
Yes.
Tunafanya delivery popote pale ndani ya Dar es Salaam.
Oh.
Mikoani tunakupa utaratibu wa ruta yako utaifanyaje, utaipataje.
Utaipataje? Yeah, of course.
Lakini wasiliana nasi ili uweze kupata ruta yako.
Full stop. Unajua mimi nilikuwa nimeshasema kuna yule mwingine anatamani kukutana na sisi, sio mbaya.
Yes.
Kwa hiyo atakayeamua tumfanyie delivery it's okay.
Yeah. Yeah.
Atakayeamua kwamba aje studio hapa kabisa ofisini nayo pia it's okay.
Tunamkabidhi hapo kwenye kipindi bwana ruta yako hii, na
Alafu kabla ya kipindi kuanza video yake inakuwepo hapa.
naye azungumze mawili matatu.
Atuchambulie mpira.
Yeah.
Bahati nzuri kila mtu anaujua mpira.
Bana, tuendelee sasa na hili jambo.
Okay?
Young Africans wamesema ratiba ziko ngumu, kuna chani, kwa hiyo hata kupata timu hapa inakuwa ni shida, na ligi zinakaribia kuanza, kwa sababu ligi yetu sisi zilichelewa kufanyaje kuisha, watu wanaendelea kufanya maandalizi kadha wa kadha, lakini alisema isiwe shida, sababu wekundu na Msimbazi Simba wapo na wale ni wakubwa wenzao wakiwashe.
Of course. Wakiwashe kipigwe.
Wewe unaionaje hii Florence Renatus?
Alafu kwa nini unapenda kunisogezea kete? Yaani jimalize.
Mimi sina sukuma. Wewe unaionaje hii Florence Renatus?
Jimalize wakumalize.
Hapa vipi unaweza ku
Ni ngumu sana Cisco. Ni jambo ambalo yes linawezekana, lakini kibrandi Simba na Young Africans kucheza game ya kirafiki ni ngumu kwa sababu hizi ni taasisi mbili ambazo ndo zinauza soka la Tanzania.
ndio
Yeah, si unanielewa eh?
kabisa kabisa.
Kwa hiyo kucheza tu mechi kama mechi it's okay, inawezekana.
Yes.
Si unanielewa? Yaani it's okay.
Okay, yeah.
Yaani mechi kama mechi hivi inawezekana, lakini ukija kibiashara zaidi, si unanielewa eh? Ni jambo ambalo Ni gumu kuweza kufanyika.
Yeah.
Ndio maana mechi ya Simba na Yanga kwa msimu mmoja huwa tunaipata mara mbili.
Mara mbili.
Additional inaweza ikatokea kwenye michuano mingine, Muungano Cup, si Mapinduzi, si nini, au kwenye shirikisho.
Lakini pia inaweza ikatokea kwenye hata kwenye ile kufungua ligi inaitwaje ile mechi?
Si unanielewa? Na Ngao ya Jamii. Yes, of course.
Yes.
Na msimu huu pia wanaweza pia possibility yao kuweza kukutana. Kwa hiyo ni Simba na Yanga kucheza mechi ya kirafiki sio jambo ambalo haliwezekani, linawezekana.
Yeah.
Lakini ukija kwenye purpose ya biashara, kwa maana ya hizi timu mbili kujiuza, ni jambo ambalo ni gumu sana.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Ni gumu kwa sababu for instance Simba amesema kwamba Young Africans ndo anapaswa Yanga ndo huwa anaanza kwenye issue za matamasha vyovyote, sawa.
Ndio. Yeah.
Inaweza ikaanza labda ameanza Simba Day, sawa, kikaenda kikapigwa.
Unaweza kaanza Simba, yes.
Baada ya kupigwa, tuchukulie mfano Yanga kapoteza, ushawishi wa kuwaleta tena mashabiki wa Young Africans kwenye Mwananchi Day unapungua. Si unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo inaweza kuwa the same kwa Simba kwamba ameanza akafungwa tena na Young Africans.
Yeah.
Ushawishi sijui wa kumshawishi mtu aje kwenye Simba Day ni
Aje tena Simba Day wakati mechi ya kwanza walichezea.
nifanyeje? Ni ngumu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona tu kabla ya dabi nini ambacho huwa kinazungumzwa zaidi. Si unanielewa?
Yeah.
Yani ile wiki moja au wiki mbili kuelekea tu dabi, namna gani ambavyo atmosphere huwa inakuwa katika ardhi yetu ya Tanzania.
Yes.
Si unanielewa?
Ndio, ndio.
Sasa imagine yani leo ichezwe dabi, alafu baada ya siku kadhaa tena ikachezwe nini? Ikachezwe dabi.
Cheze na dabi.
Unanielewa? Ya kibiashara biashara inakuwaga ngumu. Yaani tunakuwaga na story nyingi kabla ya dabi.
Okay.
Dabi kishaisha story zinakuwa nyingi pia. Si unanielewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo wao kucheza mechi it's okay.
Ndio.
Yaani kuwaka tu hivi kinaweza kikawashwa.
Yes.
Lakini yani hizi ndo taasisi mbili kubwa za mpira ambazo tunazitazama kama nchi. Unanielewa? Kwa hiyo kibiashara biashara ni swala ambalo ni yeye ukakasi.
Inaleta kidogo kakasi. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yako Simba hawatajibu barua ya Yanga.
Amna, wanaweza wakajibu. Si unanielewa? Yaani Simba na Young Africans, yani I don't know, lakini watu wanaelewaje?
Yeah.
Lakini mimi naamini huwa ni taasisi mbili za mpira wa miguu zilizopo katika ardhi ya Tanzania.
Yeah. Ya Tanzania.
Si unanielewa? Kuna vitu wanaweza wakatofautiana, lakini kuna vitu lazima watacooperate.
Yes sir.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani wenyewe wanajua kwamba soka letu la Tanzania ili liendelee ni sisi Simba pamoja na Yanga.
Yeah. Na Young Africans.
Si unanielewa? Kwa hiyo kwa sababu Yanga wametumia njia ambayo ni rasmi, si unanielewa? Kama alivyozungumza afisa habari.
Ndio.
Unajua sometimes tulikuwa tunazungumza kumbe alikuwa anatania, lakini sidhani alikuwa serious kwamba alivyozungumza ametumia njia ambayo ni rasmi, wamewasilisha ujumbe.
Yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo hata Simba lazima tu watawajibu Young Africans kwamba ni jambo ambalo pengine haliwezekani kwa sababu sisi tayari tuna timu yetu ambayo tunafanyaje, tutakuja kufanyaje, kuja kucheza nayo.
Tumeiandaa kwa ajili ya Simba Day.
Nyie na sisi tutakutana tu kwenye michuano mingine.
Sawa, nyinyi mna timu yenu mmeiandaa kwa ajili ya Simba Day. Sisi hatuna timu kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi. Mnaonaje Simba Day chezeni na hiyo timu yenu? Basi tutoe home and away, ibaki mechi moja tu kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Nyinyi chezeni na timu yenu mlioiandaa.
Sisi kwa msalaba sana.
Yani Yanga Afrika watasema sawa, nyinyi mmeandaa timu yenu. Mfano mmeandaa timu yenu Cisco FC, mtacheza nayo siku ya Simba Day. Sisi tunawataka tucheze kwenye wiki ya kilele cha mwananchi.
Wiki ya mwananchi.
Tuzime ngoma pale.
Ndio maana nakwambia yani kucheza kama kucheza inawezekana. Lakini kwenye swala la biashara ni ngumu. Kwa maana hizi timu mbili zinajiuza. Si unanielewa vizuri?
Yeah, yes.
Ndio maana nimekupa mfano mzuri nikakwambiaje wewe unaiona atmosphere inavyokuwa kuelekea dabi. Si unanielewa? Yaani zinakuwaga ni wiki mbili tu kuelekea dabi, namna gani atmosphere inavyokuwa kwenye nchi yetu.
Okay.
Si unanielewa?
Ndio.
Dabi bwana, dabi, sio nani atakiwasha. Alafu then after match it depends na nani alipoteza game, si unanielewa? Au mechi ilikuwaje? Lakini stories zinakuwa ni nyingi sana baada ya nini? Baada ya dabi. Kuna watu walishafukuzwa kazi baada ya nini? Baada ya dabi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mechi za dabi mbili zilizofanyeje?
Sawa.
Zilizofuatana. Yaani kibiashara biashara ukilitazama hivi ni gumu. Si unanielewa vizuri Cisco?
Yes.
Yaani ni ngumu tena ile kibrandi tu hivi ni ngumu kuona hivi vitu wanafanya hichi kitu kwa namna kama. Ila ukisema kiwake hivi fresh. Sasa kwani Simba anamuogopa Young Africans au Young Africans anamuogopa Simba?
Hapana, waogopani kabisa.
Hamna anayemuogopa mwenzio. Si unanielewa?
Yeah.
Yaani angekuwa ameogopa kuna kipindi angekuwa aleti timu.
Una uhakika lakini waogopani. Maana sio kuwa na kuunga mkono vitu ambavyo
Simba na Young Africans kuogopana?
hizi timu hamna mmoja anamwogopa mwenzie kwa sasa.
Hamna.
Kweli?
Hamna anayemuogopa mwenzio.
Unafikiri wanadata wajui kama kuna timu moja inamwogopa mwingine?
Nani?
Nani?
Kuna mwingine sasa hivi akitajua fulani huyo, sema anauliza yuko wapi yule?
Kwamba tunatafuta sababu ya kutokuleta timu. Hapana, hapana bwana.
Bwana, ukiambiwa fulani huyo yuko wapi?
Hapana, ni vitu tu vya kawaida. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani mimi nishai kuzungumza Cisco nikakwambia hivi, Simba anafungwa kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Yanga.
Ndio. Okay.
Bahati mbaya zaidi sisi hatuna tabia ya kutoa heshima kwa yule ambaye anafanya vizuri. Si unanielewa? Ila siku akipotea au akiharibikiwa ndo tunaanza kusema jamaa kwaga vizuri yule.
Ni kweli.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kufungwa mara tano, Mara tano sijui. Mara tano mara nne.
Mara tano mfululizo.
Mara tano mfululizo, si ndio? Sio, yani sio sababu ya, ni sababu ambayo ni tactically kwamba Yanga ni bora kuliko Simba, hasa linapofika swala la kikosi.
Okay. Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini haimaanishi ya kwamba Simba atafungwa miaka yote na Africans, si unaelewa?
Na Young Africa.
Kuna kipindi Simba naye pia atamfunga Yanga, si unaelewa?
Yanga. Tena anaweza akamfunga hata mara 10 mfululizo. Kikubwa andae tu timu bora.
Inawezekana pia, it depends na wao namna gani ambavyo wameandaa timu bora.
Wameandaa timu yao bora, uongozi bora, mambo yanakuwa vizuri.
Mimi nishai kuzungumza nikakwambia hivi Cisco, sisi mimi shabiki wa Real Madrid, tumefungwa na Barcelona msimu huu uliopita, sio mara 4, tunafungwa tu. Game ya mwisho nakumbuka nilivyokuwa naangalia game namna gani nilivyokuwa naumia.
Yeah.
Tulifungwa. Lakini haujawahi kusikia kiongozi wa mashabiki wa Madrid wameenda kwenye ofisi au makao makuu ya klabu ya Real Madrid wanataka eti Perez aondoke kwa sababu ya kufungwa na Barcelona mfululizo.
Sawa. Na Barcelona, okay.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Japokuwa Real Madrid na Barcelona sio dabi, ila tu ni mechi ambayo ni kubwa kwenye duniani kote, tuzungumzie hivyo. Sio, unanielewa?
Yeah.
Lakini kufungwa kwa Madrid mfululizo na Barcelona haijamaanisha kwamba ilitoa nafasi sasa kwa mashabiki wa Madrid wanataka Perez aondoke. Sio, unanielewa? Kama ambavyo mashabiki wa Simba wanaamini kufungwa na Yanga mfululizo sababu ni Mangungu.
Mangungu.
Sio, unanielewa?
Mangungu ndio anasababisha.
Yaani hizo ni sisi bahati mbaya zaidi kwenye soka letu tumeweka sana siasa.
Okay.
Sio, unanielewa? Yaani hatuna tabia ya kukaa chini ku evaluate vitu. Kwamba yani hao jamaa wametufunga kipindi fulani, walitufunga tulikuwa na hiki, walitufunga tulikuwa na hiki. Changamoto ilikuwa ni yani hamna mtu anaipata hiyo nafasi ya kukaa chini anaanza kuevaluate kwamba tulifungwa sababu ya hii, tulifungwa sababu ya okay. Ukiangalia final hao watu wametufunga kwa sababu ya ubora wa timu walionayo. Sio, unanielewa? Yaani hamna ambaye amepata hiyo nafasi ya kukaa akafanya hicho kitu, kufanya evaluation ya hicho kitu.
Yeah.
Sasa wengi mnakimbilia unaenda kwenye uongozi, it's okay. Pengine wanaweza kuwa na matatizo yao binafsi kwenye timu. Sio, unanielewa vizuri?
Sawa. Yeah.
Lakini lazima uelewe ya kwamba mpinzani wako ni bora kuliko wewe. Yaani accept tu hicho kitu kwanza Cisco, kwamba Young Africans wana kikosi bora kutuzidi sisi. That's why wametufunga mara 5. Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nini ambacho tunapaswa kufanya? So, moja ya principle ya watu ambao wana falsafa wanaozungumzia issue ya think critical, huwa wanaamini ya kwamba njia mojawapo ya wewe kulitatua tatizo ni kulikata lile tatizo kwenye vipande vipande. Yaani hili ni tatizo kwamba labda hatuna maji, then unaanza kukatakata. Yaani ile wanaona kama ni moja solution ambayo unaweza ukaitumia wewe kufinalize na kupata majibu kuhusiana na tatizo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wangekuwa wanapata nafasi ya kukaa chini kuevaluate kuanzia mwanzo, wamefungwa game ya kwanza mpaka imefika mara ya 5 wanafungwa na Young Africans.
Yeah.
Ungesikia kauli chache sana za mashabiki ambao wana demand Mangungu afanyeje? Aondoke. Si unanielewa vizuri?
Yes. Ndio.
Lakini baadhi yao hawajapata hiyo nafasi kwa sababu always huwa wanatamani tu kusikia kuhusiana na Simba yao, sawa,
Ndio. Yeah.
inafanya vizuri. Sasa wakifungwa na Young Africans wanageuza wanageuza akili yao inaenda kwa viongozi.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Lakini hebu rudini, kikosi kilichofungwa mara ya kwanza, kikafungwa mara ya pili, kikafungwa mara ya tatu, kikafungwa mara ya nne, kikafungwa mara ya tano, mlikievaluate kwa ujumla? Sio, unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri Florence Renatus.
Linganisheni na quality ya hawa mnaoshindana nao, kwa maana Young Africans. Unaona kabisa kuna daraja tayari hawa watu wamefanyaje? Wametuacha.
Wamelitengeneza, yeah.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kwa sasa, tuingie sokoni. Yaani nakupa tena mfano wa Real Madrid. Wameenda kusajili fullback Trent Alexander-Arnold ni kwa sababu Madrid ilikuwa haina fullback. Carvajal alikuwa anaumwa. Wakawa wanalazimishwa kina Camavinga, kina Valverde, sijui kina nani, wote washuke chini huku.
Vasquez, shukini chini huku tu tutafute defensive lineup. Kwa hiyo hata Madrid waligundua wapi ambako Barcelona wamewawini kwa kiasi kikubwa msimu huu. That's why wanaenda kutibu. Unanielewa? Yaani wanaenda kutafuta wachezaji wa kuja kutibu kwa maana wanajua wana game ya kushinda, wana game za La Liga, lakini pia wana game za Champions League, wana game pia na Barcelona. Yaani game ya Real Madrid na Barcelona inaweza kuwa tofauti na Real Madrid akija kucheza na Arsenal kwenye michuano ya Champions League.
Okay.
Unaelewa? Kwa hata kwa Simba anaye pia anaelewa ya kwamba kuna game yangu ya mimi labda kucheza na ASEC na Al Ahly, alafu nina game na Yanga. Unanielewa? Yaani mimi ninaweza nikawa na game na Al Ahly, lakini nina game na Yanga. Ni game tofauti kabisa. Inaweza kuwa hata zaidi ya Champions League.
Okay.
Kuna namna natakiwa niicheze hii game. Kwa hiyo pia nina namna natakiwa niwe na wachezaji wa kucheza hii game. Unanielewa? Msimu ujao Simba anaenda kushiriki Champions League.
Ndio.
Sio Confederation tena. Si unanielewa?
Yeah.
Champions League kuna Mamelodi, kuna Esperance, kuna Al Ahly, kuna Pyramids. Si unanielewa? Kuna Berkane huyu huyu aliyetoka kucheza naye huku chini. Si unanielewa? Kuna yani huku sasa unazungumzia timu ambazo zimefanya vizuri kwenye ligi yao ndio unaenda kukutana nazo.
Yes.
Si unanielewa?
Na kupata vizuri.
Wakati ambao wewe unaishi kwenye kauli ya kujenga nini?
Team.
Unaenda kukutana na timu ambazo zilishajenga tena kwa gharama kubwa sana.
Team.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi sio muda tena wa kumwangalia Mangungu. Ni muda wa kukaa chini kuangalia namna gani ambapo mtatengeneza timu ya kuja kushindana, kwa sababu msipokuwa makini msimu ujao mtapata aibu mara mbili kwenye michuano ya kimataifa, kwenye michuano ya ndani, si unanielewa?
Yeah. Wa kuitengeneza timu kabisa kabisa. Yeah. Ni kweli. Kwenye ligi ya ndani, yes, ni kweli.
Kwa sababu wakati ambao mlipaswa kukaa chini kutafuta players ndio wakati ambao nyinyi mlikuwa mnakaa chini kutafutana mchawi aliyesababisha msimu uliopita kutokufanya vizuri.
Yeah. Vizuri.
Wakati huo wenzenu wanajenga, wanaendelea kutengeneza timu zao katika ubora mkubwa sana.
Timu yao.
Kwa hiyo Simba tunarudi tena kule kule.
Ndio.
Wakati ambao wanasajili wachezaji wa kuja kucheza kwenye timu yake, lazima akumbuke kusajili wachezaji watakao kuja kucheza na Young Africans.
Yeah. Sawa.
Wachezaji pia watakao kuja kucheza Champions.
League.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Kabisa.
Yes, mimi nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana vizuri.
Ndio.
Ila game ya Simba na Young Africans kuchezwa, kuumana kinaweza kikaumana, lakini kwenye biashara ni ngumu.
Ni ngumu wa watu kukutana. Bana, mimi naitwa MC Cisco. Unaweza pia ukanicheki ili tukafanya jambo lako kuwa jambo, kwa maana ya harusi ama sherehe yoyote ile. Unaweza ukanicheki, lakini huduma zangu ni nyingi kweli kweli. Naweza nikafunga TV ukumbini, lakini picha pamoja na video ni jambo ambalo nalisimamia kwa weledi mkubwa, bila kusahau gari kwa ajili ya maharusi. Ukitaka pia utaipata vizuri mno. Tena sio gari tu, gari ya kifahari yenye hadhi ya nyota 5. Lakini kama haitoshi bwana, unaweza kupata mails kwa ajili ya jambo lako kuwa jambo. Lakini pia unahitaji huduma ya MC pamoja na muziki, nipigie simu kupitia nambari ya simu ya 0782 055 044, ni 0782 055 044. Ukinipigia bwana, tutaweka mipango sawa bin sawia. Mimi sina la ziada, itosha kusema waila lika maasalam.